Ya watoto wema na watoto waovu. Watoto wema ni wapi? Ni wale watoto ambao wenye kumcha Allah azza wa jalla. Na watoto waovu ni wapi? Ni wale wenye kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala na wenye kuwaasi wazazi wao. Sisi sote tutakiwa tuwe watoto wema, tuwe wenye kumcha Allah na kumcha Mtume na kufuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tuwe ni wenye kuwatii wazazi wetu wawili ili tupate radhi zao tuingie peponi. Hata wazazi wetu wakiondoka katika ulimwengu wa dunia tupate kuwaombea dua. Ukiwa mtoto mwovu huwezi ukamwombea dua mzazi wako kwa sababu hujui dua. Ukiwa mwovu utakuwa unajua maneno ya kihuni tu, miziki, mambo ya mipira ndio utakuwa unajua wewe ukiwa mwovu. Ila ukiwa mwema, hata mzazi wako akifariki utakuwa ni mwenye kumwombea dua. Mtoto mwovu hawezi kumwombea dua mzazi wake. Na ndio maana sisi yatakiwa tusome sana dini ya Uislamu, tuijue ili tupate kuwatii wazazi wetu, tusiwe watoto waovu. Kuna watoto waovu ndugu zangu katika imani, wahuni, watoto wa shela, tusiwe kama hao. Tumwombe Allah tuepushe na hao. Watoto wahuni wasela. Mtoto yeye anajulikana mtaa mzima kwamba yeye ndo muhuni, wanamwita muhuni wa mtaa. Subhana al-Malik al-Quddus. Ni mtihani mkubwa. Mtoto anavaa katakei, mtoto anavaa katakei, anavaa nguo, suruali anaishusha chini mpaka huku chini ya makalio. Mtihani mkubwa sana. Halafu ukimkuta yeye anajiona amevaa vizuri tu, anadunda, utafikiri anataka kuruka. Ni watoto waovu hawa. Mtoto mkabaji, hatari sana, subhanallah, mtihani sana ndugu zangu. Utamkuta mtoto anavaa kiatu, yeye mguu wa kiatu chake saizi yake namba 7 maskini, ila yeye anavaa kiatu cha namba 15, alafu kiatu kimechongoka mbele, utafikiri mashine ya kubangulia ufuta. Muuni! Alafu yeye anaona raha tu mustarehe na mibuti yake, akipita kwenye kona inatangulia buti baada ya kutangulia mtu. Tumwombe Allah tuepushe na hao watoto, semeni amin. Tumwombe Allah tuepushe na watoto waovu. Tumwombe Allah tujalie tuwe watoto wema. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. اللهم صل على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad وعلى أصحاب سيدنا Muhammad وعلى أنصار سيدنا Muhammad وعلى أزواج سيدنا Muhammad وسلم تسليما كثيرا.
Inshallah, kwanza nitaomba dua inshallah. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar wa adhabad din wa adhabad din wa adhabal marad wa adhabal marad wa adhabal faqr wa adhabal kufr wa adhabal qabr wa min sharri fitnatil masih dajjal. Rabbi zidna ilma hikma warzuqna fahma. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Ya dhal jalali wal ikram. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.